Mke wangu, yaani siku hizi biashara zangu zinaenda vizuri kweli yani.
Niambie. We.
Sasa si tulikuwa na duka moja, saizi na mpango nifungue duka la pili.
Ndiyo.
Hilo duka nitaweka nguo tena za kike zile.
We.
Ehe, alafu wewe ndio utasimamia pale, sawa?
Nakwambia nimejisikia raha hatari. Yaani nitavaaje hizo nguo, nitazivaaje?
Hizo nguo sio za kuvaa wewe, kwa ajili ya wateja mke wangu.
Na mimi sinavaa, kwa mimi sistahili kuvaa vitu vizuri au?
Sasa wewe unakoelekea nitakutoa pale, atashinda mtu mwingine. Utanifanya mimi nikatafute mtu wa kushinda pale.
Ah, bwana wewe bwana, acha kunichanganya. Nakwambia mimi nitazivaa hizo nguo hatari, nakwambia duka si la mume wangu, nisizivae vipi? Kwa mimi sistahili kuvaa vitu vizuri. Za wateja zipo na za kwangu pia zipo.
Dada.
Niambie kitu tu, vipi unaenda wapi?
Mimi nataka kwenda kule kwa marafiki zangu.
Alafu uko ndani umevaa nguo ndani kweli wewe? Mbona sikuelewi? Mbona wewe kwa kijora kama hujavaa nguo ya ndani?
Sasa dada Pungasese, mimi nishakwambia nikivaa nguo ya ndani hapa da nasikia joto.
Huwezi kuvaa joto, wewe koma wewe. Mimi si unajua naishi na mwanaume hapa. Kivunja undugu hakina undugu, usinitafutie balaa wewe. Mambo ya kuvaa vijora bila nguo ya ndani nishakukataza. Koma, kavae nguo ya ndani, usinichanganye.
Yaani mimi saa hizi jua lote joto lote nikavaa likaseja sio majaliwa yangu.
Wa kitoto wewe. Wewe, njoo vae nguo ya ndani.
Siwezi.
Huyu mtoto anachotafuta atakipata. Unamwona huyu mshenzi mshezinyo huyu? Huyu kitutu nishamkataza mambo ya kuvaa vijora na bila kuvaa nguo za ndani. Anajua kabisa hapa anaishi na mwanaume. Anachotaka kitu gani? Anataka kitu gani? Na kwa nini anaisumbua akili yangu? Kitu gani kujitia mchinja ng'ombe wakati kinyozi mnyoa na viwembe? Mbwa kabwela mlukania huyu. Sasa subiri.
Unasikia mke wangu? Mimi mwenyewe tabia yake anayoifanya siipendezewi hata kidogo. Yaani sijaipenda hata kidogo. Hebu mwambie hata wewe. Mwambie.
Wewe kila siku sinamwambia wimbo hapa na mwenyewe unasikia. Na wimbo wa taifa bwana, ukivaa vijora vaa nguo za ndani. Sijui anachokitafuta kitu gani.
Sasa wewe hapo ndo akumwambia yeye, sio mimi. Sawa?
Dawa yake ipo jikoni. Hebu ngoja kwanza nikapike.
Ah.
Ngoja nikupikie huba langu.
Shemeji.
Ah, shemeji.
Yaani watu wenyewe hata sijawakuta.
Yaani ndio maana nimeshangaa umewahi kurudi hivyo shemeji. Hebu kaa hapa tuongee.
Yaani rafiki zangu wanazurura kama nini yani.
Sasa shemeji, ujue kitendo cha wewe kuvaa dera bila chochote ndani. Ah. Yaani unanikosha, yaani unanikosha sana. Maana shemeji umo ndani ujue mimi naona kila kitu. Yaani shemeji, mimi hapa na mpango niongeze mke wa pili. Na wewe hapo naona ndio utanifaa kabisa, maana upo vizuri wewe.
Sasa shemeji, mke wa pili wakati mimi na dada yangu tumezaliwa baba mmoja mama mmoja inakuwaje?
Ah, dada yako huyu nadhani namuogopa. Yaani usijai, mimi simuogopi. Kwanza ndio itakuwa vizuri. Eh? Wewe unaonaje wewe naye mkaa wake wenza, eh? Kwanza inapendeza. Eh? Itapendeza zaidi, wewe usijali sawa.
Undugu usiende mbali ila anachamba huyo.
Ah, yule anachamba wenzake ila kwangu mimi ana ujanja. Ana ujanja hata kidogo. Alafu sikia nikwambie. Mimi hapa nafungua duka Kariakoo la nguo.
Lingine?
Lingine. Sasa naona wewe ukisimamia itakuwa vizuri.
Shemeji, mimi nasimamia.
Wewe ndio utasimamia. Sawa.
Makubwa kilobwanika, makubwa kilobwa. Haya ndio uliokuwa unayataka. Haya ndio uliokuwa unayataka kutembea na shemeji yako. Unamwangalia nani?
Hata sijasema kitu, ametaka kunioa mke wa pili.
Wewe baba kuvaa vijora na bila kuwa ndani silishakataza. Kwa hiyo nataka kuoa mke wa pili.
Ndio.
Hujui kama shemeji yako huyu. Wewe kivunja undugu hakina undugu. Koma mtoto wewe. Sio unanielewa wewe? Kuniingilia ingilia kwenye maisha yangu koma. Unajifanya mzuri. Wewe una uzuri kushinda 10,000 wewe. Siku zote uko unavaa kijora hivyo na bila nguo ndani ukitembea mbete mbete, kumbe ulikuwa unamtega shemeji yako. Naomba baba ndani kwangu uondoke. Ondoka.
Shemeji.
Wewe shemeji ya nyoko ondoka.
Mke wangu, mke wangu, hebu muelewe huyu mdogo wako akiondoka hapa anaenda wapi mke wangu?
Atajua mwenyewe. Aende wapi mimi najua anapotaka kwenda. Utajua mwenyewe, ondoka, sikutaki hapa.
Nisamehe dada.
Na wewe umeendemka kabisa na unajilendemsha nini? Sitaki msamaha wako, ondoka. Sitaki nikuone, nataka uondoke. Jamani watu wengine ni kama ndimu haifai kwenye maziwa. Mdogo wangu akutembea na wanaume wangu kweli? Huoni aibu ujistukii? Shangigi mstaafu wewe. Hebu ondoka hapa. Sitaki nikuone.
Shemeji amesema ananioa mke wa pili.
Wewe mwache mume wangu. Hebu mwache.
Shemeji, si umeniahidi mimi nitakuwa kila kitu kwako.
Shangigi mstaafu wewe. Toka bana hapa. Abeda shimono dolide. Bwana go
Go please.
Go nini na Yesu ulikuwa unamtaka wewe?
Amna mke wangu, ujue mimi nilikuwa namdanganya tu, amna chochote. Mimi hata simpendi yule.
Acha kilomolomo, muone vile mdomo wako ulivyompinda kama unaandika talaka. Koma.
Mke wangu nakupenda.
Mpende nani? Kampende shangazi yako na babu yako.